Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni utengenezaji wa manda ama kwa jina lingine kaki na jinsi ya kufunga sambusa kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano vikombe 3, mafuta ya kupikia vijiko 2 vya kula, maji ya vuguvugu yasiyo moto sana kikombe 1.5, na mwishowe utahitaji chumvi kijiko 1 kidogo. Katika bakuli lako lenye unga utaanza na kuweka chumvi kijiko 1 kidogo na utachanganya kwa haraka. Na kisha utaweka mafuta kupikia vijiko 2 vya kula na utaendelea kuchanganya kila kitu vizuri. Kisha utaweka maji kikombe 1.5, yani maji yasiyo moto sana. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishamaliza kuweka maji kikombe 1.5, unga wako unatakikana uwe kama hivi, na utaukanda donge lako la unga mpaka ulainike. Na kisha utaweka donge lako la unga katika bakuli ulilokandia na utafunika kwa dakika 5. Na baada ya dakika 5 utatoa donge lako la unga katika bakuli na utagawa donge lako kwa madonge 12 madogo madogo. Na ukishapata madonge yako madogo madogo kama hii, utanyunyiza unga kiasi ili madonge yasishike chini, na kisha utachukua donge moja baada ya lingine na utasukuma moja baada ya moja. Alafu utachukua donge moja baada ya lingine, utanyunyiza unga na utasukuma katika duara la kiasi kama unavyoona katika video. Utasukuma madonge 5 ama 6 ili tuweze kuiambatanisha kwa kutumia mafuta na unga. Na ukishamaliza kusukuma maduara yako, utachukua duara moja baada ya lingine, utapaka mafuta kiasi na kisha utanyunyiza unga kiasi, na utachukua duara lingine utaweka kwa juu na utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize maduara yako 5 ama 6. Ukishamaliza kuunganisha maduara yako kama unavyoona katika video, utanyunyiza unga wa kiasi na kisha utasukuma katika duara pana. Hakikisha unaposukuma duara lako unga ni wa kutosha ili duara lako lisishike chini na pia iwe rahisi kusukuma duara lako kama unavyoona katika video. Nitawaonyesha mbinu mbili. Mbinu ya kwanza itakuwa ni kutumia jiko na mbinu ya pili nitaonyesha ni kutumia oven. Utachukua duara lako na utaweka katika pani yako ya kiasi ama pani yako pana, na utaweka katika moto wa kiasi na utawacha ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka mkate wa juu uinuke.
Ukiona manda yako inafura kama hivi, utageuza upande wa pili na utachoma kwa sekunde 30 na kaki yako ama manda yako itakuwa iko tayari. Na manda yako iko tayari, na kisha utaipua, utaweka katika baraza ili tukate manda zetu. Kiupande wa kwangu sipendi kuzitoanisha kwanza, nitazikata pembeni ili nipate shepu ya duara, alafu baadaye ndiyo nitazitoanisha. Ukishapata shepu kama hii, kisha utazikata kwa urefu kama unavyoona katika video. Na kisha utazitoanisha manda zako ama kaki zako kama unavyoona katika video, inakuwa rahisi na zinatoka kwa haraka. Hakikisha unapotoa manda zako ama kaki zako unatoa polepole ili zisipate kupasuka. Na hii ndiyo mbinu ya pili. Utaunganisha maduara yako 5 ama 6 na kisha utafanya duara lako pana kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kusukuma duara lako, utachukua utaweka katika tray ya oven, na hakikisha oven yako iko moto kabla kuweka manda yako, na utaipika mpaka manda ya juu ifure. Ukishaona manda yako ya juu imefura kama hivi, basi manda yako iko tayari na utaitoa katika oven. Alafu utakata manda yako pembeni kama unavyoona katika video ili iwe shape ya duara, alafu baadaye tutazitoanisha. Hakikisha unapotoanisha manda yako, manda yako iko moto, usiwache manda yako ipoe kabla kuzitoanisha manda zako, ama itakuwa ni ngumu kuzitoanisha. Na ukishamaliza kukata manda zako kwa urefu, alafu utazitoanisha manda zako kama unavyoona katika video, zinatoka kwa urahisi na kwa haraka. Na kama unavyoona katika video, manda ya juu huwa imekauka na inakatika. Hapo huwa hakuna shida, utaendelea kutoanisha manda zako. Na baada ya kuzitoanisha manda zetu za sambusa ziko tayari, ni nyepesi vizuri, na sasa ni wakati wa kufunga sambusa. Na manda zetu za sambusa ziko tayari kama unavyoona katika video, na sasa nitaonyesha jinsi ya kufunga sambusa kwa kutumia hizi manda.
Katika kufunga sambusa utachukua manda mbili ama tatu kwa ukubwa wa sambusa utakavyopendelea, na kisha utaziambatanisha kwa kutumia unga kama unavyoona katika video. Alafu utafunga katika pembe tatu na kisha utaweka nyama kiasi na utafunga sambusa yako hatua baada ya hatua kama unavyoona katika video. Na ukishafika mwishoni utaambatanisha kwa kutumia unga. Nitawaonesha tena kwa mara ya pili. Utachukua manda zako mbili, utaambatanisha kwa kutumia unga na kisha utafanya pembe tatu, alafu utaweka nyama kiasi na kisha utafunga sambusa yako kama unavyoona katika video. Ukishafika mwisho utaambatanisha tena kwa kutumia unga na sambusa yako itakuwa iko tayari kuchomwa katika mafuta. Video ya kutengeza nyama ya sambusa iko tayari katika YouTube channel yangu. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuona jinsi ya kujifunza kutengeza nyama hii. Na ufungaji wetu wa sambusa uko tayari kama unavyoona katika video. Ukishamaliza utachoma sambusa zako katika mafuta. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.